Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji watukufu wa channel yetu, karibuni katika kipindi cha Tanbih. Ni mwendelezo wa tambihi mbalimbali ambazo tunapeana katika imani ili kuwekana katika mustakbali mwema wa kutengeneza maisha ambayo yatakuwa na mwanzo hayana mwisho, maisha baada ya kufa, maisha baada ya kufufuliwa huko zaidi. Ndugu yangu katika imani, tambihi yetu ya leo ni ile hadhari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya umma huu, shirki iliyojificha ambayo hii ndio riya, ambayo masahaba radhiallahu anhum walipohadithiwa habari ya shirki hii wakaambiwa kwamba inapita katika amali za mmoja wenu zaidi ya sauti ya mdudu chungu anapopita katika majani, manake husikii. Na wewe unaweza ukatenda amali njema kwa ikhlas, lakini ndani yake ikapita hiria, ikawa huhisi kwamba nimefanya kwa ajili Allah, ndani yake manake imetakasika nia yangu moja kwa moja ni kwa ajili Allah. Sasa hupita kitu kama hicho. Masahaba radhiallahu anhum wakauliza, ya Rasulullah, tutaweza vipi sisi kujikinga na shirki hii iliyojificha, yani ria, katika hali kama hiyo? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapadua, akamwambia, semeni hivi: Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lam. E Mwenyezi Mungu, Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamu, tunajilinda kwako kutokana kushirikisha wewe na jambo ambalo tunalijua. Wa nastaghfiruka lima la na'lam, na wewe utusamehe kwa lile ambalo hatulijui. Ndani yake yawezekana ikapita ria ambayo hujui, Allah akakusamehe kwa sababu ya dua hii. Kwa hiyo tuzitakase amali zetu kwa kuingiza dua hii ndani yake inshallah, ili amali hizi zipate baraka hapa duniani na siku ya Kiyama, kwa sababu malaika wao hawajui kwamba hii amali ni kwa ikhlas au sio ikhlas. Kazi yao ni kuandika mema na kuandika mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo baadaye atasimamisha hukumu na kuchagua mali zako ni nzuri zipi ambazo zina ikhlas. Inawezekana ni nzuri hazina ikhlas, hizo itakuwa sasa hazina malipo na hazitakusaidia katika mizani yako kuifanya kuwa ni nzito katika mali njema. Kwa hiyo mwendelezo wa tanbih katika kipindi kinachokuja inshallah tutaangalia vipi tutaweza kujikinga, mambo ambayo tutaweza ya kuzingatia ili amali zetu manake ziwe safi kwa ikhlas, ndani yake zisiingie na ria inshallah. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.